Hivi sasa Yanga ni kama wamefumua benchi lao lote la ufundi baada ya wale waliokuwepo msimu uliopita misimu miwili na kuipa mafanikio Yanga wameondoka. Nabi Kaze pamoja na kocha wa golikipa Milton hawapo ndani ya Yanga. Sasa hivi amekuja kocha mwingine Miguel Gamondi Mwargentina na Musa Ndao ametambulishwa kwa kocha msaidizi. Hii inatupa taswira kwamba licha ya usajili mzuri ambao Yanga wanafanya, lakini kuna anguko kwenye benchi la ufundi.
Na benchi la ufundi ni limeondoka, maana yake limeondoka lile, limekuja jingine. Kwa maana ya tafsiri ya kusema kuna anguko, sio rahisi sana kudhania hivyo, kwa sababu anapoondoka kocha hilo ni jambo moja. Jambo la pili ni anakuja nani, aina ya wachezaji mlionao, alafu nini mnakihitaji kifanyike. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya haraka haraka ambavyo huwa vinajaribu kutazamwa pale ambapo mwalimu anakuwa ameondoka, na ili timu iweze kufanya vizuri kuna baadhi ya kama vitu vitano hivi ambavyo huwa vinahitajika. Kwanza, kuwa na uongozi ambao uko sawa sawa. Kitu cha pili, kuwa na technical bench, kwa maana ya benchi la ufundi ambalo limeimarika. Jambo la tatu, kuwa na kikosi bora. Jambo la nne, kuwa kuna motivation, kwa maana wachezaji wawe wana uwezo wa kuhamasishwa kama bonus zile na vitu vingine. Alafu jambo la tano, mashabiki wawe wametulia, yani kuwe hakuna sauti nyingine kutoka kwao. Sasa ukiangalia kwa upande wa Yanga, viboksi vyote nafikiri wanatiki kwa haraka haraka. Cha uongozi wao bado uko sawa sawa, na hivi juzi tu wametoka kwenye mkutano mkuu kwa mara ya kwanza katika historia yao wakifanya mkutano wa kipekee sana. Jambo la pili, wachezaji bora bado wako nao. Ukiangalia sajili ambazo wameshafanya mpaka hivi sasa, kumuongeza Jonas Mkude na Kibabage sambamba na Fred Gift, ya kwa maana Gift Fred, unaona kuna kitu wameongeza kwenye timu, na wale waliokuwepo bado hakuna hata mchezaji mmoja ambaye alikuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza cha Yanga ameondoka. Ukiwafuatilia wote walioagwa na Yanga ni wachezaji ambao hawakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza mara kwa mara, kina Tuisila Kisinda, kina Bernard Morrison, kina Johora, yani wameacha wachezaji ambao hawapo kwenye mipango ya timu kuelekea msimu unaokuja. Nikikuuliza ni nani ambaye amekuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa misimu hii takriban miwili mfululizo kwa zaidi ya 75% ambazo ameweza kuwapa Yanga, au hata ambao wamekuja msimu uliopita, nani ambaye ameondoka? Hakuna, bali ni tetesi tu kwamba kuna kina Juma, kina Bangala ambao wanahusishwa wanaweza wakaondoka, au kina Lomalisa, kina Mayele, lakini bado unaona wameendelea kusalia kwenye timu. Kwa hiyo maana yake tayari inakupa picha kwamba bado huoni hilo anguko ambalo linajaribu kuzungumzwa. Mashabiki bado wameendelea kutulia, utulivu upo wa kutosha, na wametangaziwa wiki ya mwananchi hiyo inakuja. Jezi zimetoka, wameendelea kununua, kumekuwa kuna mwitikio mkubwa. Kwa hiyo naamini kwenye hivyo vitu ukiviangalia kwa haraka haraka unaona kabisa Yanga wako navyo. Kwa hiyo kama kuna eneo la kipekee ambalo linatakiwa lifanye kazi yake kwa 100% basi ni benchi la ufundi ambalo hatuwezi kulitathmini, hatuwezi kuonyesha wapi wako bora wapi wako bora, kwa sababu bado hawajawa sehemu ya Yanga kwenye mechi yoyote ile ya kimashindano. Wana mechi kubwa dhidi ya Kaizer kwenye wiki ya mwananchi, watakuwa wana mechi mbili katika ngao kwa maana ya nusu fainali, ima fainali au mshindi wa tatu. Kwa hiyo watakuwa wanaweza mechi mbili Mkwakwani Tanga. Kwa nafikiri hapo ndo tutaanza kutoa hiyo picha. Lakini ukiwatazama Yanga sasa kwenye hii misimu miwili ambao wamefanya vizuri, rudi nyuma misimu minne ambao hawakuwahi kuwa bora, walikuwa wanakosa wachezaji bora. Yaani sio kwamba labda walikuwa benchi lao la ufundi lilikuwa haliko sawa sawa. Ukiangalia toka ameondoka Lwandamina, kina Noeli Mwandila kutoka akawa kocha kwa kile kipindi kifupi, aina ya timu ambayo alikuwa nayo haikuwa timu ya kiushindani. Baada ya kuondoka Lwandamina, wachezaji wengi waliondoka. Ukiangalia Cedric, kwa maana akaja Mwinyi Zahera, namna ambavyo alishiriki na ile timu, yani unaona kabisa hakukuwa kuna wachezaji waliokuwa wana uwezo wa kutoa ile daraja la juu kulingana na wapinzani wao ambao walikuwa nao kwa wakati huo, kwa maana ya Simba. Ukiangalia Simba wakati ndo mabadiliko yale ya Simba kuanza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo msimu 2017 18 ambao ndo Simba wanakuwa mabingwa. Ukitazama Yanga ile namna ambavyo ilivyokuwa inaenda, Yanga ya Bakuli, ukija 18 19 namna ambavyo walivyokuwa wanaenda mpaka imekuja hii, wamekuja kubadilika baada ya GSM kuingia, Cedric Kaze alivyoichukua timu, aina wachezaji ambao nao alikuwa nao, Kina Ditram Adrian Nchimbi, kina Sapong, unaona kabisa kulikuwa kuna vitu vingi tofauti. Kwa hiyo makocha walikuwa wanafanya kazi yao kwa inawezekana isawa kwa asilimia kubwa kulingana na aina ya wachezaji ambao walikuwa nao. Cedric Kaze, kwa maana Mwinyi Zahera alishawahi kwenda duru la kwanza lote bila kupoteza mchezo, nakumbuka sawa sawa, ima kati ya Stand United ima Mwadui Alex Kitenge akifunga bao, ndio mchezo wa kwanza walipoteza hapo. Cedric Kaze pia ameshakuwa bora kwenye msimu wake wa kwanza akiwa na Yanga, akipoteza tu michezo miwili dhidi ya Azam na dhidi ya Coastal Union. Tena ilikuwa ni dhidi ya Coastal Union kwa sababu dhidi ya Azam hakuwa yeye, tayari alikuwa kashafukuzwa. Kwa hiyo ukiangalia Yanga walikuwa wanakosa tu wachezaji bora kwa hicho kipindi chote. Lakini kwa maana ya selection ya walimu ambao walijaribu kuwa nao, hata ambao wamepita tu, ukimwangalia Luke ML, Zlatko Prikotic ambaye alifundisha mechi tano akitoka sare tu mchezo mmoja kati ya ile mitano, tena mchezo wake wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini baada hapo alishinda michezo minne mfululizo kabla ya kuondoka. Kwa hiyo sina mashaka na namna ambavyo huwa Yanga wanatafuta walimu, huwa wanapata selection nzuri. Changamoto kubwa ambayo walikuwa wanakutana nao ni aina ya wachezaji ambao wanawakuta, kitu ambacho safari hii kiko tofauti.
Ukiangalia namna ambavyo kikosi kikubwa na asilimia kubwa kikosi kocha Gamondi pamoja na Musa Ndao wanakikuta kikosi ambacho kimenolewa na Nabi pamoja na Cedric Kaze, mifumo mbinu za Nabi zilikuwa zimewakolea wachezaji kwa kiasi kubwa. Je, inaweza ikawa rahisi hivyo Gamondi kwanza kuingiza mbinu zake wakati huu ambapo amekuja, kwa sababu anakuta asilimia kubwa ya wachezaji ni wale wale ambao walikuwa wameishi mbinu za walimu wengine na mbinu hizo ziwapa mafanikio?
Unajua, kuelekea msimu unaokuja kumekuwa kuna dhana nyingi pia juu ya Yanga, kwa maana ya Nabi amewapa Yanga ubingwa mara mbili mfululizo. Simba amechukua ubingwa mara nne mfululizo kabla ya hizi mbili za Yanga, na Simba alichukua ubingwa huo akiwa na makocha wanne. Alianza Pierre Lechantre, akaja Patrick Aussems, akaja Sven van der Broek, akaja Didier Gomes de Rosa. Yaani ni makocha wanne ndani ya misimu minne na wote walifanikiwa kuchukua ubingwa. Lakini kitu cha kipekee pia katika hao makocha, Pierre Lechantre timu hakuwa nayo toka mwanzo, alijoin katikati. Sven van der Broek alijoin team baada ya Patrick Aussems kuondoka. Unakuja Didier Gomes pia alijoin team baada ya Sven kuondoka. Yaani hakuna ambaye alianza hata kwenye pre-season, lakini walifanikiwa kuchukua. Unaenda kuzungumza kitu gani? Kilichowafanya mpaka wafanikiwe hapo? Kwanza makocha wote walikuwa na falsafa tofauti. Nakumbuka Pierre Lechantre alikuwa anatumia mabeki watatu. Patrick Aussems alikuwa ni muumini wa 4-3-3, utakumbuka sawa sawa. Hakuwa mpenzi sana wa kutumia viungo wa chini wawili. Sven van der Broek alikuwa na utumiaji wa washambuliaji wawili kwa wakati mwingine. Didier Gomes de Rosa alikuwa anatumia viungo wawili wa chini. Yaani makocha ambao walikuwa na falsafa tofauti na walifanikiwa. Kwa sababu gani? Kutokana na ubora ambao walikuwa nao, kwa maana ya Simba na aina ya wachezaji ambao wao wameendelea kuwa nao. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga pia wana hiyo room. Ukishakuwa na wachezaji bora, ukitafuta mwalimu ambaye anaweza akaendana na kuingiza mbinu zake kwa wachezaji ambao atakuwa amewakuta, ana uwezo wa kukupa kitu bora tofauti na vile ambavyo inadhaniwa, kama ambavyo ilitokea kwa Simba kwa msimu uliopita. Na ukifuatilia hii misimu miwili ambayo Simba inaonekana haikuwa bora, hawajafanya kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kwa kiwango chao, hususan kutetea ubingwa ambao walishauchukua mara nne mfululizo huko nyuma, ni aina ya sajili ambazo wamezifanya. Ukifuatilia tu hata wachezaji ambao Simba wamewaacha msimu huu, wachezaji takriban karibu 6 ni wachezaji ambao wamewasajili kutoka msimu uliopita.